Hii forum ambayo sasa mmeipata kwa namna ambavyo mnaenda kuweza kuitumia, je, kuna matumaini ya nyie kuweza kurejea kwenye kuchukua jimbo kwenye chaguzi mkuu ambao utafuata, au kuna mipango gani ambayo mko nayo pengine? Kwa sababu kama ambavyo umesema, hata sisi tumemsikia Mheshimiwa Gambo amezungumza, anasema kwamba Lema aje ampigie kura. Mna uhakika kwamba kwa kipindi hiki ambacho miaka miwili ambayo imesalia kuelekea 2025 kwenye uchaguzi mkuu, mna uhakika wa kuja kuchukua jimbo ama litaendelea kubaki kwa chama tawala?
Asante. Hata ingekuwa imebaki siku moja kabla ya uchaguzi, lakini wakatupatia tume huru ya uchaguzi. Wakatupatia tume huru ya uchaguzi. Gambo sio mbunge. Hana vigezo vya kuwa mbunge. Alikuwa, niseme, amefanya vitu vingi wakati akiwa mkuu wa mkoa. Yako mengi aliyoyafanya, na kama pia mlifuatilia kampeni mngeweza kujua amefanya nini, kitu ambacho hata wananchi wenyewe hawamtamani. Naweza nikasema hivyo. Pia niseme sio Arusha mjini tu, nikukumbushe tu bado maridhiano yanaendelea. Maridhiano haya ndio yaliyoibua kuachiliwa kwa mikutano ya hadhara. Kwa hiyo usishangae wala usistaajabu kwamba maridhiano haya yakatupa katiba mpya. Maridhiano haya yakatupa tume huru ya uchaguzi. Na CCM tu ijihesabie kwamba tukipata tu hivi vitu, ijihesabie tu kuwa chama cha upinzani na wao. Kwa sababu wamekuwa viongozi tokea kupatikana kwa uhuru. Lakini mpaka leo hii tuna tatizo la umeme, tuna tatizo la maji, tuna tatizo la miundombinu. Nchi hii ukilinganisha na nchi nyingine ambazo tulipata nazo uhuru ni aibu.